Naam, nini maoni yangu kuelekea mchezo wa final ya Europa League kati ya Manchester United na Tottenham Hotspur? Labda niseme katika mchezo huu kuna mitazamo mingi au mitazamo tofauti, inategemea na mtu unaangalia vipi au una balance vipi timu zote mbili. Kwanza labda nianze na kusema kwamba ukiangalia vikosi vya timu zote mbili, nadhani Spurs au Tottenham nadhani wanaonekana wako vizuri zaidi kwa kikosi to be honest, kwa sababu individual players kwa Tottenham nadhani wako vizuri zaidi especially kwenye defensive area, yani maeneo ya nyuma ambayo Van de Beek amerudi katika team, wako vizuri nyuma kwenye midfield nadhani vile vile battle yake nadhani inaweza wakawa wako vizuri kwenye battle hiyo ya midfielders, na kwenye safu ya ushambuliaji labda kidogo Tottenham hawako 100% au nguvu yao sio kubwa sana. Ukiangalia Solanke milioni 65, lakini hajafanya vizuri katika Premier League. Son ambaye anaonekana kama pesa imeshapungua au umri nadhani labda umekwenda kidogo, lakini ukicompare na striking force ya United, ukiondoa labda Amad, nadhani Rasmus Højlund hajafanya kitu chochote cha maana katika season hii, na tumeona ana struggle kucheza kule mbele. Ukiangalia Zirkzee ambaye inasemekana anaweza akarudi kwenye bench na labda kidogo yeye ndo ameimprove katika wachezaji wote. Sijui atachezaje nani Amorim na timu yake, lakini nadhani Bruno ndo mchezaji pekee ambaye anaweza akategemewa kuunganisha kule mbele kati ya Amad labda kama ataanza, and then Garnacho, and then katikati kama ni Rasmus au yoyote atakayecheza. Rasmus nadhani kwa sababu hakuna mtu mwingine kama Zirkzee hayuko 100%, ina maana kwamba Rasmus ndo ataanza. Kwa hiyo Bruno katika midfielder, sijui Ugarte, Casemiro, Kobbie Mainoo, hakuna muunganiko kabisa pale katikati, na nyuma ndo doubt kabisa, hususan katika maeneo ya wingback ambayo United au Amorim anapenda kuyatumia yako weak. Ukiangalia kulia na kushoto, kama ni Dalot atacheza au ni nani Drago upande wa kushoto, and then na ile formation ya kucheza na watatu nyuma kama ni Maguire, Mazraoui na maybe Lindelof. United wanaonekana wako weak kusema kweli, lakini labda kwenye maono chanya labda niseme United kwa sababu wao ni unbeaten kwenye Europe, wanaweza wakafanya vizuri au bahati ikawa kwao, kwa sababu mshindi wa kesho nadhani atategemea tu bahati kwamba imemwangukia yeye siku hiyo, lakini performance wise kusema kweli tumeona kwenye Premier League timu zote mbili zina struggle. Namuona michezo yao ya mwisho, nadhani michezo sita au saba ya United yote hawajapata ushindi, na ukiangalia katika nadhani miezi 5 kuanzia January mpaka hii May, United sidhani kama wameshinda mchezo wote nadhani kabisa, lakini kwenye Europe tumeona comeback zao mara mbili au mara tatu nadhani, comeback zao, comeback ya mwisho ambayo tulishuhudia dhidi ya timu ya Ufaransa ni Lille walikuwa labda niseme mtu ambaye atakuwa na bahati atakayomwangukia nadhani nafasi yake ndio itakuwa, lakini ukiangalia mameneja wawili wana nini, ukianza na Ange Postecoglou ambaye kauli yake aliitoa mwanzoni mwa season kwamba always katika season yake ya pili anashinda kitu, kwa hiyo anaweza akaprove, isipokuwa tofauti ni kwamba yeye yuko under more pressure zaidi ya Ruben Amorim, ni kwamba ana season ya pili na hajafanya vizuri. Yani Tottenham baada ya kwenda mbele imerudi nyuma zaidi kuliko pale au washabiki walivyotegemea au timu ambayo ilikuwa inategemewa. Kwa hiyo kuna maneno kwamba anaweza akafukuzwa kazi still hata kama atashinda. Labda Amorim kwake iko tofauti kwa sababu amechukua timu katikati ya msimu na alikuwa na option, kwa sababu alisema kabisa kwamba hataki kuchukua timu katikati ya msimu, lakini akaambia kwamba it's now or never, yani chukua sasa hivi timu au sahau kabisa. Kwa hiyo labda yeye anapewa hiyo reasonable doubt kwamba season ijayo anaweza akawepo whether ameshinda au hajashinda, lakini season ijayo nadhani ndio itakuwa ya kumpima zaidi, kwa sababu kama atakuwa backed up na bodi ya United kumpa hela na kuweza kununua wachezaji ambao yeye anawahitaji kucheza mfumo wake ambao anataka kuutumia katika uchezaji au kutengeneza timu ya United, then tutamjudge season ijayo. Lakini all in all naweza nikasema kwamba Timu itakayokuwa na bahati ndio timu itakayoshinda. United wanalalia upande wao kwamba they are unbeaten in Europe, na Spurs wanalalia upande kwamba Ange amesema kila season yake ya pili anashinda kitu, na kama nilivyosema squad yao inaonekana nzuri kuliko ya United. Nadhani kwa hayo machache tusubiri tu. Ukiniuliza mimi nani nataka ashinde, naweza nikasema United nataka ashinde kwa sababu tu tofauti binafsi. So yeah, hayo ndio maoni yangu machache katika mchezo huo. Shukran sana kwa ndugu yangu Suleish bin Ali kwa kunipa nafasi hii kutoa maoni machache. Asante sana.